Caleb Koyo.
Mr. 254 Nakuru, basi mkaribisheni.
Presenters Vice President.
Kama unachukia bomi wani usonegere.
I see me internationally. I see me overtaking wale.
That's what it is, man. Bana, kila nyumba na masaibu yake bana, usikimbie kwingine, tengeneza kwako, itapendeza tu venye wewe mwenyewe unataka iwe. Bado request kabisa nyingi kabisa kwenye kipindi, inabidi tumekaa hapo hapo mpaka 9 mchana. 0725 644653 bado napiga story na washikaji zangu town, wananiambia ngoma zao kubwa kabisa zenye kama wanaelewa hivi. Story zao kubwa ambazo kama wanaishi nazo mtaani, of course kupitia 0725644653. Kidogo dogo pia napeana vocha ya shilingi 500 by the time namaliza kipindi. Ngoma fulani ambayo inaimba kwamba nataka nilewe, waite ambulance, nikunywe supu wasikie fabulous. Yeah, hii ngoma inaitwaje? Of course ni ngoma ya Council. Council walifanya double tap, walifanya drum, you know, they've been out here with hit music. Ngoma yao ya nataka nilewe, waite ambulance inaitwaje? Kwenye 4170 send us many messages you can, nitakuwa nakupa vocha ya shilingi 500 by the time namaliza kipindi. Niko na Ramtez in the building. Ramtez, inabidi tumeanza na swali ambayo tumetaja kabla tuende, kwenye musical break.
Eh.
Inspiration yako unatoa kwa msanii wa Tanzania. Kuna conversation ambayo hatuwezi ignore right now ya play Kenyan music.
Mm. Kabisa kabisa.
Mbona wanakuinspire wale? Unaishi na sisi hapa, sisi ndo lazima tukusupport.
Eh. Ya kwanza nimetanguliza kwa kusema kwanza nimetaja jina Otile Brown na Madini Classic Entertainment.
Na Madini Classic,
Na nimesema kina Diamond na Harmonize sababu wale ni wase, unajua Kenya hatujakuwa na msanii mwenye amefanikiwa akatoka kichizi. Tukasema ah, huyu msanii kutoka Kenya huyu amefanikiwa ametoka kimoja kimoja huyu msanii.
Saizi Harmonize album kubwa kabisa Afrobongo, Platinum collab na Ricky, Omarion and stuff.
Kabisa kabisa kabisa. Kwa hivyo kabisa na avaa vitu visafi sana. Kwa hivyo zikasema eti na ignore wasanii wa Kenya wafai vizuri. Lakini nimetaja Otile Brown, nimetaja Madini Classic kama wafuasi wangu, lakini nimetaja wale wako kule hivi sababu ni watu wamefanikiwa wametoka kichizi. Alafu pia ukiangalia maisha yao vile walivyoanza mziki, nakwambia mziki ngumu, mziki ni kazi.
Wame hustle long time.
Wamehustle mazuri, ukiangalia vile Harmonize alikuwa anaishi maisha ya mziki ni kujipa, yani kujipa maoni, unaelewa? Na si vizuri, unajua hata pia hata mwalimu hesabu naye lazima walimu hesabu wa wengi, nao ukienda kwa mwalimu kimkosa nenda kwa huyu. Kwa hivyo nasema kwa hivyo si vizuri tukaona meta mmoja naye kidogo na madhaifu yake, lazima ukawa tu na watu unaweza differentiate. Kwa hivyo nasema sisemi eti Kenya hamna wasanii wazuri. Mimi nasema nimesema Otile Brown, Masauti kwanza wanafanya kazi mzuri sana, nawashukuru sana.
Otile Brown, Madini, Masauti, you know. Okay.
Kwa hivyo nasema ile issue ni nimefanya kupitia kijuujuu, kwa hivyo ni washikaji wangu yani zinawafuatilia tu wale yani.
Wasipitilize sana mtaani.
Kabisa kabisa.
You know, pengine inspiration ambayo unatoa kwa kina Diamond na Harmonize ni kimaisha kabisa.
Vile walivyohustle mazee kimaisha
Diamond aliuza chain ya mamake ndo aingie studio.
kabisa.
Harmonize alipambana kabisa long time ndo, you know, Haina noma kabisa.
Alikuwa anauza kahawa Kariakoo kule Tanzania kule. Naam.
Message nyingine ambayo lazima tuangalie right now. Kijana mdogo anasema gotea msanii hapo studio.
Kabisa, nimeshukuru sana, nimegoteka.
Muulize kama anaweza rap, kama anaweza basi achane mistari mara dat dat.
Ah, siwezi rap, siwezi kudanganya, mimi ni mwimbaji. Lakini nasema next time kikuja kulaunch kazi mpya mimi atakuwa nimeandika rap, lakini kiusanii mimi I'm a singer, I'm just a singer, I'm just a singer.
Just a singer.
I'm just a singer, yeah.
Ukianza ulisema kwamba kuna uwezo wa kufanya genre zingine za, music and stuff like that.
Yeah.
Nipe hizo genre mbili ama tatu.
Zenye nimeandika kama za msanii fulani naweza chukua mistari yake.
Haina noma, hata ya mtu mwingine hizo bado tunaenda nalo as long as ni wa 254.
Sawa kabisa. Niwe pekee unejua wangapi binadamu wabaya. Ndugu rafiki na nyana roho safi wanaona roho mbaya. Nilipoanza mziki mbali na fiki, nimekutana na matatizo sana. Si kwa rafiki sithaminiki, bado kidogo tu mimi nikate tamaa. Wangu moyo ulivumilia dharau na masemango mi wangu moyo ulivumilia utumwa na manyanyaso mi. Tena nangaika usiku kucha nambulia patupu, nilikuwa naumia. Moyoni najipa moyo, kesho nitakuwa maarufu, mwisho wa siku nafulia. Kidogo nakula na mama yangu, siwezi kuwasahau na ndugu zangu, ala zote mapeponi kwa bibi yangu, japo wako salama.
Mpaka hapo iko sawa, mpaka hapo iko sawa yani.
Abata kabisa kabisa, nashukuru
Hiyo ni ile binadamu ya Platinum ile. Ni ngoma ambayo mimi pia naipenda.
Kabisa kabisa kabisa, ngoma fresh kabisa.
Ina make sense. Of course round round Kakai anasema toka pande za Nakuru Campus MKU wako kwenye Fiesta right now. Kenjiro ndani kabisa. Mpaka 9 mchana bana, that's what's happening. Arizo Ani Corazon I see you kabisa, tuko locked in.
Of course, toka pande za game Ushabo. Journalist Lumbasi, nasikia kijana wangu Ramtez hapo mtaa. Ongea na Lumbasi right now.
Ah, kabisa yani upasi mazee, shukrani sana mazee, wewe ni bro yangu mazee, umenitoa mbali mazee tangu kuja shule mazee. God bless you mazee, akufungulie njia mazee, nashukuru sana mazee bro.
Ehe.
Naam.
Kidogo kidogo right now 0725644653. Of course bado niko na Ramtez. Ramtez, umeingia studio for the first time. Studio ya nani pale? Refresh one more time.
Studio inaitwa Black T Records pale Kikuyu, ukifika pale Kikuyu, Black T Records pale Kikuyu.
Black T. Inaitwa Black T, Black T Records.
Black T.
Producer nani?
Producer anaitwa pia T, producer anaitwa Black T. Ukienda tu Facebook search tu King T Man, utampata kabisa.
King T-Man. Ehe.
Naam.
Kufanya kazi na T-Man ilikuwaje? Of course before that, yani I believe ulikuwa na list fulani ya maproducer ambao unataka kufanya nao kazi. Of course lazima ukuwe na book yako kama Pep Guardiola hivi, unaandika unasema player nataka kumnunua huyu Leroy Sane na namuuza huyu, company amezeeka.
Kabisa.
So pia ulikuwa na list yako fulani unaweka producer Black T yuko hapa, Mr. Titus yuko hapa. Kina nani ulikuwa unataka kufanya nao kazi?
Pia nimekuwa kwenye studio ya mshikaji wangu rafiki yangu sana anaitwa P. Msanii amefanya gospel.
Okay.
Studio inaitwa TNC Records pale Nairobi Mombasa, TNC ya J Masai kama unajua LJ Masai.
TNC. TNC ya LJ Masai. The real Dawo, ehe.
Nimekuwa nataka kufanya kazi na yeye.
Ehe.
Nimekuwa pia niko na dream ya kufanya kazi na Vicky Pondiz.
Vicky Pondis. Ehe.
Alafu pia namtafuta, nasikia producer anafanya ngoma za wasanii wa Nax anaua kabisa, anaitwa Marvin Music.
One man beat killer.
Sijawahi mpata, si hatujapatana, namsikia tu Mavo, Mavo, nasikia tu ngoma Mavo, Mavo.
Eh?
Ningepata pia nipata ndio jamaa nisikie vipi akinitengenezea ngoma yangu moja itakuwaje, itaruka ama itakuwaje?
Ehe. Abidi upigie Skyma.
Kabisa kabisa.
Anajua yana one man beat killer.
Kabisa kabisa.
Ita make sense.
Naam.
Haina noma. So ngoma yako ya kwanza ambao unaingia studio kufanya ilikuwa inaitwaje?
Number one, number one.
Number one yani.
Kabisa.
Inspiration yako umesema umemtaja sana Platinum, umeimba pia ngoma yake.
Kabisa.
Diamond ako na ngoma ambayo inaitwa Number One ambayo pia baadaye alifanya remix na Davido kutoka Nigeria.
Kabisa. Kabisa.
Kuna uwezekano uliangalia hiyo track ya na Diamond kipindi una go through zile phases za kuandika project yako wewe mwenyewe?
By the time naandika ile ngoma, ile ni ngoma by the naweza sema ni ngoma yangu ilikuwa inspiration wazini.
Ehe.
Ile time nilikuwa nimesikiza ngoma ya nani number 1 hiyo nimeisikiza hiyo. Lakini sasa sema nilikuwa nimefuatilia ndo nika muziki wangu. Lakini naweza sema ile number 1 nilikuwa nimeandika juu ukiangalia nilikuwa nimembea mdem fulani ile ngoma.
Ehe. Ehe.
Na msifu dem pale hivyo kuna malikio ya sifa kwenye ile ngoma. Kwa hivyo naweza sema ilikuwa time ile kipindi na mwimbia huyo dem, wewe you are my number 1, unanielewa?
Ehe. Ilikuwa story ya ukweli kabisa, ulikuwa
Kabisa yule dem yule, namwimbia ngoma namwambia, vipi, you are my number 1, unanielewa?
Ehe, ehe. Ehe.
Hakuna dem mwingine yuko pale kando, unanielewa? Wewe ndio mshikaji wangu kabisa.
Haina noma kabisa. So utaratibu wa wasanii kuimbia, true stories kabisa, yani love songs zipo kabisa town.
Kabisa. Kabisa.
Brown alikuja na Baby Love, ika make sense kabisa, ilikuwa ngoma kubwa, bado ni kubwa mpaka saizi.
Kabisa.
Of course Tariko Mbima pia alifanya Thug Love, ilikuwa dedication kwa baby mama yake na Nao Witi.
Kabisa. Kabisa.
Of course tumeona pia wasanii ambao wameimbia watu ambao wakakuja kuachana na wao baadaye.
Kabisa.
Bado ule upendo ambao ulikuwa nayo kwa hiyo track, kipindi unaiandikia mtu afu baadaye mnaachana, bado ule upendo kwa ule ngoma unabaki ama unaenda na mahusiano pia?
Kitu cha kwanza naweza sema mimi kuandika muziki kwanza hivi siwezi kusema naandika sababu eti niandika sababu ya mahusiano na nilikuwa niko sure yuko msee pia na undergo ile stuff pale nje, unanielewa?
Okay.
Kwa hivyo unaweza andika muziki ukisema matatizo, sio pia una undergo pekee, kuna msee pale nje ana undergo, kuna msee pia ame fall in love pale hivyo, kuna msee ameachana, unanielewa?
Ehe.
Kwa hivyo muziki ule muziki nikisema kikwangu nasema ni muziki nilikuwa nimemwandikia demu hata kama tuliachana mwisho wa siku alinikata, lakini pia najua ina remain pia inspirational kwa msee fulani pale hivi ana mshikaji nini.
Ehe.
Ukimwimbia ile ngoma inakuwa ni fresh kabisa, juu ni ngoma iko fine kabisa, inakubalika.
Ehe. Haina noma, tutakuja kuipress baadaye baadaye. Of course, Ramtez, nikumbushe tena kama kurefresh kabisa tena social network zako around around.
Kabisa. Official Young Ramtez. Nimesema RAMTEZ, Ramtez.
Aha. Aha.
Ramtez.
That's what's happening bana. Ramtez is in the building. Forever my guy bana. 0725644653 kama ndo mara ya kwanza unawasha radio, tell everybody right now. On air right now ni microphone beast kabisa kabisa, presenters vice president mpaka 9 mchana.
Caleb Koyo.
Mr. 254 Nakuru, basi mkaribisheni.
Presenters Vice President.
Kama unachukia vaa miwani usone gere.
I see me internationally. I see me overtaking wale.
That's what it is, man.